Tazali ndo nani?
Ah. Si mzee wa shushu. Kai.
Unaenda kumwambia nini?
Nenda kumwambia kwamba hapa pana kesi, si huyu demu anataka kujiua mchepuko.
Yaani unajua jinsi gani tunavyohangaikia hili jambo. Kutwa nzima tunahangaikia jambo moja tu. Sasa hivi utakwenda kumwambia nini? Hapo alipokaa kashachanganyikiwa. Hebu muache bwana, tuendelee na mambo yetu.
Ah. Unasikia somo kipenzi changu, mpumbavu mwenzangu. Kama una nafasi ya kwenda kumpelekea Kai maharage Segadan. Eh? Mimi nisiende kumwambia. Kwa sababu hii jela. Hii jela kabisa kwa Kai. Askari watapeleleza, wataona jina la Kai juu. Binti kafa, chali chamende. Nani?
Sasa wewe naye kakwambia kujiua ni rahisi hivyo kama unavyofikiria. Eh? Alafu ushasema mchepuko. Sasa inatusaidia nini? Hebu mwache basi atakaye apumue jamani. Sisi tunataka kufanya kitu gani, unataka kufanya nini? Aya, ndio kwa mfano umeenda kumwambia. Hivi unamjua Kai akili zake? Utamrudisha tena huku kwa huyu mwanamke. Hatomwaza zuu, hatowaza chochote. Kwa hiyo naomba haya mambo tuache kama yalivyo, mtu deal na mambo yetu. Unanielewa eh? Alafu naomba unisikize kwa makini. Nakujua. Mpumbavu mwenzangu nakujua wewe friji lako haligandishi.
Ah, katika hilo niseme muongo. Kweli friji langu haligandishi. Ah?
Sasa katika hili naomba friji lako ligandishe. Nimesemaje?
Taweza kweli?
Nimesemaje?
Ah, ndo najiuliza nitatoboa. Ligandishe. Nitajitahidi.
Nimesemaje? Katika hili naomba friji lako ligandishe. Sema kama nilivyosema.
Katika hili nitaomba friji langu ligandishe, nitajitahidi.
Hiyo nitajitahidi ndo sitaki ligandishe bwana.
Litagandisha.
Litagandisha.
Lakini kwa asilimia sina uhakika sana.
Nimesemaje?
Litagandisha.
Nimemaliza.
Mzee, nimepigwa nusu ya kufa. Naomba uje rafiki yangu. Kabla sijafa nataka nikuone rafiki yangu.
Yes, hello. Naomba njoo nyumbani haraka uje kunichukua. Chapo basi.
Kuna vitu very serious nahitaji tuvizungumze kidogo. Kwa kiasi fulani, kwa asilimia kama 70-75 hivi mnafanya kazi yenu kwa weledi, ila bado naendelea kusema mapungufu madogo madogo yapo ya kibinadamu, yanavumilika. Lakini katika vijana wangu, nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mnanifurahisha, ila kuna mwenzenu mmoja amejeruhi sana akili yangu. Yaani amefanya vitu ambavyo mpaka leo kuna wakati najikuta nikikaa nikitafakari nashindwa kabisa kuelewa mtu muhimu kama yule ameenda kufanya ujinga huu. Hivi mnajua Chiko amenikosea sana. Yaani Chiko amefanya kosa ambalo limepelekea mpaka biashara zangu zimekuwa ziko hadharani sasa hivi. Ni kijana ambaye yani kabla Chiko hajafanya ule upumbavu, sidhani kama kuna mtu alikuwa anajua nyuma yake kuna Ganyai.
Lakini baada ya kufanya ujinga ule nililazimika kujitokeza. Kwa hiyo watu wote wakajua, kumbe Ganyai ndio anayefanya hivi vitu. Sasa hili ni bomu, hii ni hatari. Na mabomu kama haya, kama hatutokuwa makini, hatujui litalipuka lini na litalipuka katika hali gani. Nini cha kufanya? Tunatakiwa kuongeza umakini. Sasa nataka nitoe angalizo moja. Kwa sasa hivi kipaumbele changu katika akili yangu ni mtoto wangu Tasha. Na laiti kama Chiko asingekuwa mtendaji wangu muhimu na historia tuliyotoka, alikuwa anatakiwa atokomee huko huko, na hata akitoka ulikuwa una shuti tu ta, kwa sababu Tasha yupo, atasimamia kila kitu changu. Lakini anyway, nitaendelea kumpambania. Ile hospitali ambayo amelazwa Tasha wana ulinzi wao wa kawaida, lakini kwa sisi watu wa matukio pale ulinzi mimi sijaridhishwa nao kabisa. Sasa maadui ni wengi, vita hii bado ni nyingi. Nataka Tasha alindwe. Kwa hiyo ongezeni ulinzi pale masaa 24. Yaani afadhali mimi Mr. Ganyai mniache nitajilinda mwenyewe, lakini mtoto wangu ni muhimu kuliko kitu chochote. Hakuna asiyefahamu kwamba nina deni kubwa sana kwa mwanangu. Mara nyingi nimewaambia na mmeona ninapodili na mambo yake na kuwa katika hali gani. Sijui mmenielewa?
Bwana Ngosha wane.
Naambie ndugu yangu.
Imekuwa kama zali la mentali. Sasa bwana Ngosha, ehe, wenyewe wanasema kamseleleko. Alafu mimi naweza nikasema kama kuna watu wana bahati na mimi. Ah, tajiri Ngosha mwenyewe umepoa.
Ah bwana Kilamba, acha utani wewe, mimi nawahi.
Eti afu baba leo umenyosha pasi unaenda kanisani nini?
Ah wewe Kilamba, mimi kawaida yangu kupendeza. Sasa unashangaa tena kupendeza mimi? Mimi ndo kawaida yangu.
Eti Mbona tambo hii? Hilo wachukucha, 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 wachukucha.
Sasa Kilamba, hili tambo limefanyaje bwana na wewe?
Sasa hizo ni simu ambazo ninaweza nikasema hizi simu za kidunia. Unanielewa sijui? Ehe, simu za kidunia. Hilo simu kama mnaamua kwenye mambo ya internet, mambo ya Oxvex au WhatsApp, unaongea na mtu hivi, mtu unaweza ukamuona live, hasa watu wa mbele.
Unamwona mtu humu
live baba. Shushu una mwilu.
Acha utani bwana Kilamba, unamwonaje mtu hapa sasa?
Yaani hiyo ninaweza nikasema ni kitonga. Sasa mimi leo ninakupa bei ya ofa 1,000,000.
Nini?
Kula chuma hicho. 1,000,000.
Boss, kwa hilo ondoa shaka. Tumekuelewa. Ulinzi wa mwanao upo chini yetu. Tutahakikisha tumeimarisha ulinzi nje na ndani. Sio na shaka kwa hilo.
Good.
Lakini pia boss, tumekusikiliza, tumekuelewa na tupo tayari kufanya kazi yale yote ambayo umetuambia. Na pia tuhakikisha hamna mtu yoyote ambaye ataingia pale hospitalini bila ruhusa yako. Ulinzi lazima uimarike 100% boss.
Iko sawa. Hiyo statement uloisema, simamia hilo. Asiingie mtu yoyote bila ruhusa yangu, lakini kuna mtu mmoja very very special.
Nani huyo boss?
Mama yake Natasha. Yule ni mzazi mwenzangu, ni mwanamke wa maisha yangu. Yaani nikisema niongelee kwa nini naendelea kumpa respect yule mama, naweza nikamaliza kutwa nzima nisimalize. Kuna vitu vingi sana navikumbuka. Naomba muwajibike.
Umeeleweka mkuu.
I say,
Ndio boss.
msije mkafanya uzembe wowote.
Nasisitiza, endapo itatokea sintofahamu au rabsha bugdha ya aina yoyote kwa mtoto wangu, sitokuwa na msamaha na nyinyi. Na takriban miaka 2 sijatumia silaha yangu, lakini lolote likitokea la hovyo, msije mkafanya nikapasua vichwa vyenu. Si mnanijua vizuri?
Kwa hilo ndoa shaka bosi. Tuko imara.
Alafu wewe
Ndio mkuu.
una matatizo wewe.
Wewe Kilamba wewe, yaani unaniuzia milioni 1 simu? Hii imekuwa ng'ombe hii.
Mimi nimekuambia hizo simu za dunia. Unanielewa sijui? Yaani Ngosha hiyo simu ukipata mambo yako yote.
Mimi sijaja jana mjini, wewe huwezi kuniuzia simu milioni mimi. Hii simu bei ya ng'ombe kabisa milioni 1. Chukua simu yako kama vipi.
Sasa we Ngosha, we unatakaje babangu? Hili zali. Wewe angalia vizuri. Mimi nimeletewa zawadi kutoka mbele. Na blaza zangu yuko, mimi sina blaza uko Ulaya.
Sasa hii simu Kilamba mbona haiwaki hii? Au unataka kuniuzia mbuzi kwenye gunia? Maana mimi labda nikupe 100,000 tu.
Nini? 100,000 nini bwana na wewe mbona unataka kuleta ubaili wako wa kingoshani huko? 100,000 imekuwa mbuzi. Hii utumii nguvu baba, ndio maana nikakwambia hizi simu za kidunia. Ngoja nikuonyeshe. Ngosha wane. Mama kukakaa shamba hayo ndo linakukuta ili kuwasha simu uweze. Emka kidogo kama futi 2. Alo.
Najua unajua naongelea nini. Kwa leo naishia hapa. Jitafakari. Haya ni maficho. Hii sehemu tunatakiwa tukutane sisi wenyewe. Kwani mimi ni mpumbavu? Hii nyumba nimejenga si nyumba ya thamani kabisa, anaweza kuishi mtu yeyote hapa. Kwa nini naiacha kwa ajili ya vikao tu? Usimwamini mwanamke.
Ndio mkuu, nimekuelewa.
Kuna uzembe umeuanza, utakuja kutokea kwa Chiko wewe. Jiangalie. Sasa Mwasha, kwa nini simu inaita mara tatu? Kwa nini upokei simu mara moja na kupigia simu inaita muda wote?
Samahani bosi, nilikuwa mbali na simu kidogo.
Okay. Mwasha, naomba acha chochote unachokifanya. Nenda kawafuate Chiko na Jordan sasa hivi. Wako huru. Sitaki uniulize nini kimetokea au wako huru kivipi. Kumbuka unazungumza na Mr. Ganyai. Huu mchezo nilisema na ucheza mwenyewe, kwa hiyo nimeucheza na umekwisha. Najua nilichokifanya, najua njia nilopitia, lakini nazungumza na wewe sasa hivi tunavyozungumza. Chiko na Jordan wako huru. Kwa hiyo sitaki wakutane na mtu yoyote. Nataka nikutane nao mimi kwanza.
Sawa bosi. Vipi, naleta hapo hapo nyumbani kwako?
Hivi we Mwasha una akili kweli wewe? Walete nyumbani kwangu kwa sababu gani? Nimesema vikao vyote tunafanyia mafichoni. Kwani hujui sehemu tunapokutana? Walete kule kule tunapokutana kila siku.
Sawa bosi, nimekuelewa. Nitaleta hapo hapo.
Sasa hivi.
Sawa bosi, naenda kuwachukua na waleta hapo.
Shemeji, mimi mtoka hapa nimevurugwa, nimechanganyikiwa, hata sielewi. Rebelina sijui amekufa, sijui amefanyaje, hata sielewi. Shemeji yangu, fanya haraka uje.
Sasa unasikia? Mimi sio yule ambaye umemtarajia kuongea naye, sawa?
Sasa nisimtarajia nani shemeji, wakati nilikuwa nampigia shemeji yangu Kai? Belina atakufa huku.
Sasa unasikia? We uko wapi? Hebu nielekeze. Uko maeneo gani hapa? Au sikia? Ngoja nimpe bodaboda umwelekeze nifike hapo, sawa?
Unanisikia?
Sawa shemeji yangu, fanya hivyo.
Haya, kuwa stable, kuwa stable, jikaze sawa? Kuwa ngangari sawa? Shakuwa sura mchawi.
Vipi tena Kilamba?
Hakuna vipi baba. Samani lakini ngosha, tutaonana siku nyingine.
Tumalizie kwanza biashara wewe.
Wewe biashara gani sasa kwamba tunaona baba, nenda bwana, hamna biashara tena ishengi ya jangu. Nasikia ngosha?
By the way, mke wangu, usisahau kuniandalia tangawizi baadaye jioni.
Sawa mume wangu, lakini samahani kidogo.
Wow.
Shikamoo baba.
Marhaba. Shikamoo baba.
Marhaba. Unaona? Haya ndio maisha mazuri ya ndoa. Siku zote maisha yenu yanatakiwa yawe hivi. Unajua nini? Maisha yenye furaha, yenye upendo, basi hata malaika wema hushuka ndani ya nyumba. Sio yale maisha ambayo mnataka kuishi nyinyi ya ugomvi, malumbano. Sijui unanielewa mwanangu. Labda tu nikukumbushe, hata ikitokea siku yoyote mmegombana, jitahidini sana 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 mambo yenu muyamalizie ndani. Haipaswi sisi watu wa nje kuyasikia. Huo ndio ukubwa wa ndoa. Ukisikia mtu amekuwa amekomaa kwenye ndoa, basi ni yule ambaye anaficha magomvi yake ndani, akitoka nje tabasamu na furaha, anamsalimia kila mtu. Hakuna mtu atakayejua kama pale nyinyi ndani huko mna tofauti.
Kaka. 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 Kaka.
Kale bana.
Asa wewe unaenda wapi?
Koma. Nini sasa? Sasa wewe ulikuwa unatakaje? Wewe si unaambia unataka kumbadilisha nguo yule? Aha, kwa hiyo unataka mimi nibaki pale unapombadilisha zile nguo mimi nimuone, si ndio?
Unajua kakaangu ule msala ule. Alafu kabisa mimi wewe nakuona hapo unataka kuondoka. Sijakuelewa unajua.
Ha? Wewe unasema nini wewe? Wewe nisikilize wewe. Nyinyi mmempiga yule. Sasa msinizushie mimi msala, sawa? Kwani mimi ndo Kai? Kwa nini usimtafute huyo Kai aliyekuja kumbukua mtoto watu kana anapiga ngoma hapa? Unanipa mimi kesi?
Hivi we kaka, mbona unajizima data? Unaniambia nimtafute Kai wakati simu ya Kai unayo wewe.
Ah, afu naona uko serious kabisa wewe. Yaani wewe unaonekana kabisa unataka kunishirikisha kwa nini jambo jumla jumla. Nisikilize bwana, mimi hapa nilipo nimejivua kwa Wasambongo. Wasambongo wale muda wowote wana uwezo wa kunijeruhi. Wasije wakanitoa kidogodogo hichi. Mimi muda wa kutembea na mizigo hii na kuvaa haya manini haya mamisuli sina. Shika kabisa ujishikilie. Unanisikia eh? Pupu misimo changa pwani huo. Kilanga.
Hebu njoo hapa kwanza.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.